Wapendwa wana wa nchi wa kata ya Muungano kwenye eneo letu la Jiweni pamoja na Mlima Shabaha, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kujitambulisha kwa majina yangu. Mimi naitwa Kalebi Ndossa, ndiye mgombea udiwani kata hii ya Muungano. Wapendwa wana wa kata ya Muungano, tunatambua tuko kwenye kipindi cha kampeni na hiki kipindi tumetembea nacho kwa muda wa miezi miwili. Sera zetu mmezisikia kupitia viongozi wetu na pale ambapo tulipata nafasi ya kuzungumza. Napenda nitoe wito kwenu wana wa kata ya Muungano, ambaye mimi ndiye ninayeomba ridhaa kwa ajili ya kwenda kuwatetea. Tunayo mengi ya kuzungumza kwa ajili ya kata yetu. Tunatambua kata yetu ya Muungano imekabiliwa na changamoto kubwa ya maji. Maji yamekuwa ni kilio, yamekuwa ni kilio katika eneo hili letu ambalo ni kilio cha muda mrefu. Sisi kama viongozi ambao tumeomba ridhaa kwa ajili ya kwenda kuwatetea, tunaomba mtuunge mkono. Tunatambua kilio cha maji ambacho kimekuwa ni teso kwa muda mrefu. Ni kweli tunaweza tusifanikishe kupata maji ambayo yanakidhi au yanatosheleza eneo letu kwa ujumla, lakini mikakati tulionayo ni mikakati ya kwa ajili ya kwenda kutafuta vyanzo vingine vya maji kwa ajili ya kuongeza wigo, kwa ajili ya kuongeza uwezekano wa kupata maji au suluhisho la kudumu. Lakini napenda niwaahidi kitu kimoja, kwamba kata hii ina changamoto ya maji. Yapo maji ambayo yanapatikana lakini kwa uchache. Yale maji yanayopatikana kwa uchache tunatambua hayajapata usimamizi unaotakiwa. Ni kweli tutalisimamia kwa ajili ya kwenda kuzungumza kwenye vikao vya halmashauri, kwenda kuzungumza na viongozi wanaohusika katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutatua ili tatizo la maji. Hata kama maji yanayopatikana ni ya mgao, lakini yapatikane maji kwa wakati. Kama Mlima Shabaha au Kengereka au Jiweni au mahali popote pale kwenye hii kata, tutahakikisha tunalisimamia kwa ufasaha. Lakini tunatambua kabisa kwamba tuna changamoto nyingine ya shule ya sekondari katika eneo hili. Halafu kuna tatizo la taasisi ya hospitali au kituo cha afya. Hiyo ni mipango ya muda mrefu ambayo tunajua tutakuja, tutakaa na viongozi wa maeneo husika, tutazungumza, tutaweka utaratibu kwa ajili ya kutafuta eneo la kujenga zahanati katika Mlima Shabaha pamoja na Jiweni, ili wananchi wanaotoka maeneo haya kukimbilia zahanati katika maeneo ya kule mjini basi waweze kupata ile huduma kwa karibu. Lakini wale watoto wetu ambao wanaondoka huku kwenda kule shule ya Hai kwa ajili ya masomo ya sekondari, basi tutajitahidi kwa kutumia viongozi wetu wa eneo linalozunguka katika Mlima Shabaha pamoja na Jiweni, ili tupate eneo kwa ajili ya kujenga shule ambayo itasaidia wananchi. Tunajua kwa muda mfupi hatuwezi tukafanikiwa, lakini tutakaa, tutaweka utaratibu, tutazungumza, tutaweka mpango ambao mwisho wa siku utatuondoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni ombi langu kwenu wana wa kata ya Muungano kutuunga mkono. Tunajua mmetishwa sana, tunajua kuna viongozi ambao wametumika kwa ajili ya kuwaumiza na kuweka vitisho kwenu. Ninawaomba msiogope. Tarehe 28, siku mbili tu zimebaki, siku ya Jumatano ya wiki ijayo, naomba tujitokeze kwa wingi. Vijana mlioko mahali hapa, wababa mlioko mahali hapa, walioko karibu na walioko mbali, wamama mlioko, tafadhali ninaomba tarehe 28 siku ya Jumatano wiki ijayo tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kupiga kura ya kuondoa ili teso ambalo limekuwa kwetu kwa muda mrefu. Tunatambua viongozi wetu ambao wanatuongoza, mbunge wetu pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu, wamepitia madhila makubwa, wameteswa kwa muda mrefu, lakini Mungu amesikia kilio kwa ajili ya kuikomboa nchi hii. Tunawaomba kwa pamoja, kwa umoja wetu tutoke kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kuitetea nchi yetu, kata yetu na jimbo letu la Hai. Tuwape kura za ndio. Niwaombe mniunge mkono. Nina nafasi na nina uwezo wa kuwatumikia na kwenda kuwasemea. Naomba mnipe kura za ndio. Ninaomba mnipe kura kwa ajili ya kaka tena miaka mingine mitano, kaka Freeman Mbowe. Naomba tumpe tena Tundu Lissu ili akaondoe nchi yetu mahali ambapo imekwama kwa muda mrefu. Tafadhali, tunajua kwamba wapo viongozi wengine ambao wamepita. Yuko mpinzani wangu amezungumza mengi ya kutisha, lakini mengi ambayo ni ya uongo, niwaambie ni ya Uongo kwa sababu hawezi akawaletea chochote ambacho anasema eti atawaletea mifuko kwa ajili ya wanawake, sijui kitu gani. Fedha ni zile zile ambazo serikali inatoa, zinahitaji usimamizi. Tunatambua ametembea akionga watu, amegawa hela sana, lakini mkae mkijua, mkimchagua lazima ahakikishe kwanza amerudisha hela yake ndipo aweze kuwatumikia. Fungukeni macho tuelewe hilo kwa ajili ya kwenda kutetea taifa letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum peoples. Asanteni kwa kunisikiliza.